Rapper A$AP Rocky yupo kwenye kitimoto, ana kesi ambayo inaendelea ambayo inahusisha kumfyatulia risasi rafiki yake wa tangu enzi za utoto wao. Kesi yake imeanza kusikilizwa na Jumatatu A$AP Rocky ambaye jina lake halisi ni Rakim Mayers alihudhuria katika mahakama ya huko Los Angeles. Sasa jaji ambaye anasikiliza kesi hiyo amesema kwamba ni lazima A$AP Rocky asimame kizimbani katika kesi hiyo ya kumfyatulia risasi mshikaji wake. Waendesha mashtaka wanasema kwamba A$AP Rocky mwenye miaka 35 alimuelekezea bunduki na kuishoot bunduki hiyo kwa huyu mshikaji wake ambaye anaitwa Terrell Ephron miaka miwili iliyopita na kusababisha maumivu fulani katika mwili wake. A$AP Rocky ambaye amewahi kutajwa kuwania tuzo za Grammy anakabiliwa na makosa haya mawili ambayo ni felony kwa kushambulia kwa kutumia bunduki. Yeye mwenyewe anasema kwamba hajahusika, amekana mashtaka hayo, na kama akipatikana na hatia basi anakabiliwa na kifungo cha miaka 9 jela. Sasa kilichotokea ni kwamba Ephron alikuwa moja kati ya members wa kundi la A$AP Mob. Unajua hili kundi la kina A$AP Rocky wote walikuwa wanajiita majina ya A$AP, A$AP, A$AP. Sasa yeye anaitwa A$AP Relli. Kwa hiyo wamekuwa ni washikaji tangu wanasoma high school. Na hii sasa tukio lenyewe lilipotokea ni kwamba walikuwa wamekutana kule Los Angeles katika hoteli inaitwa W huko Hollywood. Ilikuwa ni tarehe 6 Novemba mwaka 2021 kuzungumza swala fulani hivi ambalo walikuwa hawajakubaliana. Sasa kwa mujibu wa video za kwenye kamera za CCTV ambazo of course hizo video zimechezwa mahakamani, inaonyesha A$AP Rocky akishoot ile bunduki kumwelekezea A$AP Relli. Mwanasheria wa A$AP Rocky amekanusha kwamba huyu anayeonekana katika hiyo video sio mteja wake, sio A$AP Rocky, bali ni mtu mwingine tu. A$AP Relli anamshtaki A$AP Rocky kwa kudai kwamba baada ya kurushiana maneno, kujibizana pale, A$AP akachomoa bunduki yake ama bastola na kumwelekezea mshikaji wake na kufyatua risasi. Sasa wanasema kwamba A$AP Relli akawa amepigwa na zile wanazoziita ni bullet projectile ama fragments, ni kama yale mabaki ya risasi inavyokuwa inafyatuliwa. Kwa hiyo yakamfanya aumie, na kwa sasa anataka sasa alipwe kiasi cha dola 25,000 kama damages. Kutokana na hilo tukio la miaka miwili sasa, August mwaka jana jaji aliamrisha kwamba A$AP Rocky akae hizi ni futi 300 mbali na A$AP Relli restraining order, lakini kesi inaendelea na ndio hivyo kwamba anatakiwa a face trial kwa mujibu wa huyu jaji. Lakini hili sio tukio la kwanza ambalo linamweka A$AP Rocky katika wakati mgumu. Ikumbukwe vile vile August mwaka 2019 alikutana na bonge moja la msala huko Sweden, ambapo hii ilitokana na yeye kupigana huko Stockholm, na hii ilikuwa ni ishu kubwa kiasi ambacho mpaka rais wa kipindi hicho Donald Trump alipoingilia ili jamaa aruhusiwe kutoka Sweden kuja nchini Marekani. Kutokana na hiyo kesi alipewa kile ambacho anakiita ni 2-year suspended sentence, ambapo unashtakiwa lakini ni kifungo ambacho tayari kinakuwa kimesitishwa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kwake A$AP Rocky katika kipindi ambacho tayari yupo na furaha na Rihanna, ambapo kwa sasa wana watoto wawili. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.